Manduku wote manduku, hey. Tuseme tena ni asubuhi na lazima tuseme maneno matamu matamu, maneno mazuri mazuri. Nashukuru kwa sababu uko hai unatazama. Kwa hivyo tuseme hii maneno. Hapo zamani palikuwa na nyani. Nyani walikuwa wanaishi kwa ufalme yao. Na katika hiyo ufalme kulikuwa na maembe. Maembe ilikuwa mzuri sana huko kwa hiyo ufalme ya nyani. Sasa kulikuwa na maembe ilikuwa iko hapo karibu na mtoni. Sasa nyani huyo nyani mfalme wao alikuwa ni mfalme mwenye hekima sana. Akasema, tafadhalini msikubali kila mtu akuwe watchman hapa, msikubali hii maembe yanguke chini, yanguke kwa maji, kwa sababu ikienda na maji, watu huko itaenda mpaka ifikie binadamu huko chini na watagundua kwamba kuna maembe hapa na sisi tutakuwa tunakaa njaa. Kwa hivyo tutunze hii sisi ndio tukulange tu hii maembe yetu, kwa sababu sisi ndio tulipanda. Na hii ni kingdom yetu. Sasa huyo king alikuwa monkey, alikuwa very wise. Sasa kuna wakati mmoja alikuwa ni watchman. Watchman, unajua watchman, ukiwa watchman hapo, fanya kazi yako, acha kulalalala. Sasa watchman alilala. Wale walinda mlango walilala. Wakawachilia vitu zikaanguka kwa maji. Sasa maembe moja ilianguka kwa maji, ile imeiva vizuri yenye iko sweet. Ikapepwa na maji. Sasa wakati mfanyakazi wa king huko chini alikuwa anaosha manguo zake hapo kwa mtoni. Sasa akaona maembe mzuri sana. Na sasa unajua ni watu wa kulambalamba, akaona sasa hii maembe mimi siwezi kula kwa sababu ni mzuri sana, wacha niende nipatie king ndio king anipende. So unajua tu wale watu wa kulambalamba, ati anaenda kupatia king ndio sasa king ampende. Sasa wakati alipelekea king, king akaonja akasema, "Hey, maembe ni mzuri sana." Na akafikiria, akamuuliza ulitoa wapi? Akamwambia nilitoa kwa mtoni huko, nilikuwa nafuana nikaona ikiteremka na maji. Sasa king akafikiria akasema, kumbe kama inatoka upande huu tunaweza fuata tu hii mtoni turudi mpaka tupate hii maembe penye inatoka. Sasa akaingia na masocha wake, wakaingia kwa port. Wakaanza kufuata hiyo mtoni. Wakafuata mtoni mpaka wakapata penye sasa maembe inatoka. Wakapata ni shamba kubwa sana ya maembe. Na nyani walikuwa wametunza hiyo shamba vizuri sana. Lakini ile kitu ilifurahisha huyu king wakati alifika hapo, ule nyani, ule king, unajua alikuwa ametrain watu wake brigade yake vile wanaweza jipanga. Kwanza akawapeleka upande mmoja wote wakakaa mahali pa safety. Alafu sasa yeye mwenyewe akasema atavuka na kamba, atavuka mtoni na hiyo kamba ndiye aende upande penye watu wake wako. Lakini sasa wakati alikuwa anavuka akaanguka kwa mtoni. Na wakati anaanguka kwa mtoni, ule king kumbe alikuwa anamwangalia tu, anasoma huyu monkey inaonekana ni mtu mwerevu sana. Sasa alikuwa anasoma tu akili yake. Akaona huyu mtu ni mwerevu sana. Akaambia socha wake, endeni muingie kwa maji mtoe huyu monkey mulete yeye hapa. Sasa wakati walipepa huyo monkey, wakamleta huyo nyani, wakamleta hata hapo kwa port. Huyo king akamwambia, nimeona wewe ni mtu mzuri sana. Nimeona vile unachunga watu wako, vile unafanyia watu wako mambo mazuri. Ni vile tena umelinda maembe yako. Mimi nilikuwa nimekuja niangalie nione kama naweza pata maembe, lakini sasa hata sitakusumbua. Na pia naona umechoka sana, vile umeanguka kwa maji, umekunywa kwa vikombe kadhaa, ukuje twende kwa kingdom yangu, twende uishi hata siku kadhaa. Nyani akasema, mimi ndio naweza kutaka nikuje huko kwa kingdom yako, nikae hata siku mbili. Lakini siwezi wacha watu wangu hata siku moja, hata dakika moja. Kwa sababu hao watu wangu wananitegemea mimi, mimi ni mfanyakazi wao. Waliniandika kazi ya kukuwa king. Sasa nawafanyia kazi. Sasa siwezi kuja nikutembelee huko. Siwezi kuja nikutembelee huko. Wewe kama unaishi tu uko vizuri, wewe ishi vizuri. Sio kama sasa viongozi wengine hao wanataka tu kukimbia waende Amerika, waende sijui wapi na wamesahau nchi yao, wanaenda kujenga vitu zingine huko kwa nchi zingine. Watu wanaipa kwa Kenya, wanaenda kuinvest kwa nchi zingine. Lakini sasa unaona huyu monkey alikataa, anasema mimi siendi. Mimi nitabaki tu hapa na watu wangu. Sasa king akasema mimi wacha basi niende, lakini mimi naona wewe ni mtu mzuri, endelea na hiyo kazi mzuri, endelea kulinda watu wako. Na monkey akamwambia, kwa sababu wewe umeniokoa maisha yangu na pia umeongea vizuri sana, sitakuacha uende bure. Akaambia monkey zingine, leteni chuneni maembe ya kutosha, mupatie king aende akule na watu wake. Na akamwambia kila mwaka wakati wa msimu wa maembe, usijali we kucha, nitakuwa unakucha unapata msimu ya maembe, kama maembe yetu iko sawa, unakucha unakula na unachukulia watu wako. Sasa urafiki ya nyani sasa na king King binadamu ikakuwa mzuri kwa sababu nyani amekubali kukaa pale kwake, nyumbani kwake, kwa watu wake, anashughulikia watu wake, hataki kutoka. Na pia ana protect chakula ya watu wake. Hataki chakula yaende na maji watu waone huku, atangazie watu ati kwamba ako na chakula. Kwa hivyo hata Kenya tunaweza kuwa kama nyani. Tufanye kazi kwa umoja kama hii nyani. Nyani ambayo iko na hekima. Tufanye kazi kama hii nyani. Na viongozi pia wakuwe kama kiongozi wa nyani. Hapana kutembea tembea tunaenda kuinvest kwa vitu zingine na kwako kuna nuka. Ni kama tu mtu mwenye anaendesha Mercedes Benz hapo town, anaendesha sijui Karikani, ni mtu mwenye anajiweza hapo town, anakaa tu maisha ya town. Lakini hapo enda kwa reserve. Mtu hata hana kitu, hana hata nyumba. Tunawajuanga tu wakati wanakufa, ndio sasa unajua kweli mtu alikuwa na shida. Kwa hivyo tukue kama monkey, yule monkey mwenye ako na hekima, anakaa nyumbani, anakaa kwake, analinda watu wake, anashughulikia watu wake. Na hiyo ndio mambo yenye inafaa ifanyike kila mahali. Kwa ofisi yoyote, kwa uongozi yoyote, kila mahali, shughulikia watu wako. Kama ni daktari kwa hospitali ya serikali, shughulikia watu, sacrifice, kwa sababu it's a calling. Kufanya kazi katika ofisi ya serikali is a calling. Kwa hivyo shughulikia watu wako, kuwa monkey, kuwa hapo. Hapana kuenda ati sasa unaenda kwa upande mwingine, madaktari wanaenda kutafuta pesa kwa private hospitals. Na mtu ameandikwa kwa serikali. Fanya kazi yako. Shughulikia watu wako vizuri. Kama wewe ni chief, shughulikia watu wako. Wacha sasa kunyanyaza mtu ati wewe kazi yako tu ni kwenda kuchukua pesa kwa watu wa chang'aa. Badala ya kupunguza chang'aa, wewe unataka iendelee, ndio sasa wewe pia ukuwe unakula kila siku, unakula kila siku, unakula kila siku. Kama ni mtu wa kumaliza chang'aa, maliza. Kama ni kumaliza pangi, maliza. Wacha mambo ya kuenda kuchukua chukua maongo huko. Na same ina apply kwa polisi kila mahali. Ina apply. Tukue hiyo nyani inashughulikia maisha, inashughulikia maisha ya watu wake. Tusiwachilie wachilie tu watu wetu wanaumia. Na kwa hivyo wakati unatafakari hayo, ujue ya kwamba corona iko. Corona iko. Na si kitu ya mchezo. Kwa hivyo ukikaa hapo ukitazama, ukifikiria, fikiria maisha yako na pia ufikirie maisha mwenzako. Mimi nilisema hii ni Kusema Channel na mimi nakupatia information bure. Kazi yako tu ni kutazama na kushare. Subscribe and share only. Hiyo ndio kitu unaweza fanya tu. Lakini mimi nitakupatia information na nitakupatia mavitu kwa sababu ni Kusema Channel. Na pia hapo ukiscroll kuna reggae wazito, reggae mzito mzito, vitu ya nguvu, si vitu ya kupapaika papaika nayo. Mpaka unakosa hata rhythm. Vitu iko hapo. Na pia unanifuata kwa Twitter hapo, niko hapo kwa Twitter, General Swiser. Na ukitafakari hayo, take care. Take care. These things are real. And this channel is Kusema Channel. And I must say it. And I must beat all those bad behaviors. Lazima tuzianike. Tunaanika inakaa kama obambala. Kama unajua shibambala. Ile samaki inakuwa imepasuliwa katikati ikapanuliwa namna hii. Tutaanika zote. So as you meditate upon it, thinking aloud is always, always, always allowed. It's your boy, Generaliopipi AKA the Swiser, thinking aloud, always allowed. Ay, ay, ay.